Hivi mfano Patrick Pius Njewele leo ukasikia mamako amekufa, utafanyeje? Amemuuliza tu swali. Yeye unajua tena kama baadhi ya watu walivyosema kwamba mwanaume ujikaze, anasema ujue bwana ni kawaida sasa kwa sababu baba tu juzi tumemzika, hata ukisikia mama amefariki haina tatizo, utavumilia sababu unajua kifo kipo. Kamtengeneza mazingira, kamvuta kamvuta, akamwambia sasa samani sana, pole sana ndugu yangu, na mama amefariki. Sasa ushasema kwamba utajikaza, umeona ile hali. Kwa hiyo walitumia hii mbinu hiyo. Sasa hebu tuambie mwanasaikolojia hapa ndugu yangu, hebu tuambie hii inakuwaje?
Ndio, ndio.
Tabia zina athari gani katika kupokea taarifa za misiba za kufiwa? Tabia, najua kwenye saikolojia watu wana tabia tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Sasa unaweza kutuambia mwenye tabia hizi ukimpa taarifa hii ni hatari kwake. Mwenye tabia hii ama mwenye tabia hii unaweza kumtengeneza vipi? Kama mzee Maki Mdachi alivyomtengeneza Patrick Pius Njewele kupokea kwa mara ya pili msiba wa mama yake.
Taarifa tena ya msiba. Okay, nashukuru sana. Unajua swala la tabia, kila mmoja anajifunza tabia kulingana na maarifa na jinsi tunavyoishi katika mazingira yetu, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kibiolojia kila mmoja amezaliwa tofauti tofauti kulingana na urithi. Sawa? Sasa basi kulingana na ulivyojifunza na kukaa na watu kalelewa. Kwa mfano umelelewa katika mazingira ambayo yamekujenga kutokuwa na hofu ya namna hii, sawa, ya kutokuogopa swala hili, sawa, la kufiwa. Ina maana kwamba hata katika maelezo unapoulizwa unapoambiwa swala la msiba wa mtu fulani amefariki, pengine ni ndugu yako au nani, kwa jinsi ulivyopitia, ndio maana nikasema life experience, maana yake ni kwamba kwa jinsi ulivyopitia kuanzia hapo nyuma mpaka sasa, ni kwamba utakapolipokea ni tofauti na mwanzo. Ndio maana huyo mzee yeye alichokifanya cha kwanza kumchukua yule mtu na kumweka, kumwambia kuna 1 2 3. Kwa nini kamwambia vile? Kwa sababu wiki moja iliyopita, siku kadhaa, yule mtu alipata msiba. Sawa, pengine alilia sana au pengine hakulia. Nini amejengeka ndani yake? Bado kile kitu kinafanyaje? Kinaendelea kuleta matatizo, kinaendelea kuathiri katika mwili wake. Ashaacha lile swala, akakaa chini aongee naye. Ndio maana sisi katika mazingira ya kawaida haya tulionayo, tunapenda sana kuwatumia watu ambao ni wazoefu na misiba au watu ambao ni watu wazima, si ndio? Sasa basi, kwenye swala la tabia, maisha yetu sisi, mtu anaishi Masaki, mtu anaishi Uswahilini, tabia zao lazima zitofautiane, maarifa yao lazima tofautiane, ingawa tuna mitandao ya kijamii na vitu mbalimbali vingi. Hivyo basi, huyu ambaye amepewa taarifa hizo kwa jinsi na akapokea kwa namna ile, tunataka tuangalie kwamba ameishi katika mazingira gani hapo mwisho, amejifunza nini katika nafsi yake na mwili wake na jinsi ya roho yake, amejifunza nini? Kwa sababu utakaposhiba katika nafsi na roho na ile mwili, maana yake ni nini sasa? Tabia yako unazidi kufanyaje? Kuijenga, na akili yako inazidi kukomaa kwa jinsi ulivyo. Kama nilivyozungumza hapo mwanzo kwamba subconscious mind, ile tunasema akili kubwa ambayo unakuwa nayo kuanzia chini, inajengeka kwa kila siku, day to day, day to day, mpaka unafanyaje? Mpaka unakuwa. Kwa hiyo kama umeshazoesha akili yako kufanya kitu fulani, sawa? Labda nikiona kitu fulani naogopa tu, nakuwa na hofu, sawa? Kama unaogopa kitu fulani kidogo ambacho unaweka hofu, ile hisia inapanda juu, sawa? Ingawa katika tukio la kufiwa ni hisia kali, sawa? Maana yake ni nini sasa? Katika hili jambo ambalo tunalizungumzia leo katika meza huru, kila mmoja atapokea kulingana na jinsi alivyoshiba. Maana yake ni nini? Tabia yake aliyoizoea kuifanya kwa kila siku, nini kilichomo ndani ya hisia zake, nini atawezaje kupokea, kwa maana kwamba atawezaje kulihimili lile swala, si ndio? Tunavyozungumza balance ya sehemu hizi tatu, tunamaanisha kwamba ukiwa na balance katika roho, ukiwa na balance katika nafsi, ukiwa na balance katika mwili, maana yake hata tabia yako itakuwa na hali fulani tofauti. Hawezi kuwa sawa na mtu ambaye haiko sawa hizi sehemu. Mwingine tu ukimwambia ile swala haiko vizuri katika hisia, hisia zake zinahama. Zinapohama zile hisia zake, maana inapeleka jambo baya. Pengine akagonga hata na gari. Pengine labda ikatokea akaathiri hata mtu mwingine. Kuna mwingine ukimwambia tu hisia zikishaamka anaweza hata kumpiga mtu. Unaona bwana? Kiingia barabarani kakimbia kagongwa na gari. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo sana. Hii ni kwa sababu ya jinsi tulivyojizoesha katika akili yetu. Ndio tabia inajengeka hivyo.
Kwa kutokana na mazingira na ulivyo.
Mazingira na ulivyojifunza, ulivyoshiba vile vitu.
Kwa hiyo hebu tuweke sawa hapa. Inawezekana ujue uzuri wa TV natazama sehemu mbalimbali.
Ndio.
Umesema mtu wa Masaki labda na mtu wa Uswahilini. Ulikuwa unamaanisha nini? Upokeaji wa taarifa.
Yes, yani nazungumza hivi. Mtu anaishi Uswahilini Kwa maana kwamba yes.
Kwamba yeye atahimili zaidi au?
No. Sikuwa na maana hiyo, ni maana hii mtu wanaishi Uswahilini hata mazingira yake anayokutana nayo ni tofauti. Na mtu anaishi Masaki, mazingira yake na watu wanakutana nao ni tofauti. Sawa?
Hebu tuweke sasa kwenye hii kufiwa. Yaani ulimaanisha nini kwenye taarifa za kufiwa na hao watu wa maeneo mawili tofauti?
Okay. Maana yangu ni nini? Sisi ama amini watu ambao wanaishi katika mazingira yale, kwanza tunavyochukulia. Unajua kufiwa au mtu kuondoka wakati mwingine ni kuwa na uhaba wa vitu fulani. Sio kufa, ile swala la kulia sana, swala la emotional ndani inaongea sana. Wakati mwingine sisi mtu anapofariki tunaumia kwa sababu hajatuachia kitu fulani. Tunaumia kwa sababu tu hajafanya kitu fulani alikuwa ameshakianza. Tunaumia kwa sababu tu kwa nini amefariki akiwa katika umri ule. Tunaumia kwa sababu tu ya emotion tulizokuwa nazo. Na mtu ambaye yuko huku labda Masaki au sehemu za ambazo ni tofauti, tunajifunza tofauti. Kwa maana kwamba muda mwingi kama atakuwa ni mtu wa kujifunza, sawa, atakuwa na vile vyombo vya kujifunza. Lakini tofauti na mtu yule ambaye yuko mtaani, kuna baadhi ya vitu ana lack, anakosa. Sawa, atajifunzia wapi baadhi ya vitu? Mtu kama wa Masaki ninavyozungumzia ni kwamba kama atakuwa anahudhuria semina, watu wa Uswahilini watu wanahudhuria semina za kuhusu masuala ya kifo, kama ilivyo kwamba hii swala kufiwa au kufa watu wengi hawazungumzii waziwazi, kwa maana haijazoeleka. Lakini huyu ambaye yuko Masaki atatumia muda wake wakati mwingine kujifunza, kuingia kwenye mtandao, kulingana kwamba ana vifaa, kulingana kwamba anakwenda semina, kulingana kwamba anakwenda katika sehemu mbalimbali, kulingana kwamba anapata elimu. Hiyo ndio maana yangu.